Ni wakati ambao kila mdau kwenye upande wa sanaa amekuwa akizungumza kile ambacho anaamini kwamba ni kitu sahihi kabisa kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, hususan kwenye swala la namna ambavyo wasanii wamekuwa wakiishi maisha yao, hususan katika kipindi hiki mara baada ya vurugu ambazo zilijitokeza na watu kadhaa pia kupoteza maisha yao. Sasa kila msanii amekuwa akizungumza kile ambacho anaona ni sahihi kabisa, namna ambavyo maisha yalikuwa yanatakiwa kuwa hususan kwa kipindi hiki, au wasanii walikuwa wanatakiwa wafanye kitu gani hasa. Steve Nyerere ambaye ni mwigizaji ameandika kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram, amesema kwamba nimeona wasanii wengi wanafuta picha za kampeni na wengine wana achieve wakiamini baadaye watazirudisha. Ni utoto mkubwa unafanyika. Wanafuta picha ili iweje? Je, unadhani picha zinaweza kusababisha watu wasikutukane? Tunasahau maarufu sifa yake ya kwanza kukosolewa, kutukanwa, kudhalilishwa. Hata ufanyi zuri lipi hapa duniani lazima wakosoaji wapo, na bahati mbaya zaidi wakosoaji wetu ni wale wao hawakuwahi kujaribu wala kufanya lolote kwenye hili taifa. Nimeona wasanii wengi wanafuta picha za kampeni, najiuliza kwa lipi mpaka mfute? Je, ni makosa msanii kufanya kampeni kwa chama chochote anachokipenda? Unafiki wa hali ya juu sana, lakini pia ni uchochezi wa chini kwa chini ambao sio kitu kizuri kabisa. Wakati mnapiga simu na kuomba show, wakati mnapiga simu kuomba kushiriki na imani, mlikuwa na akili timamu na mlijua siasa ni mchezo mchafu, vuta ni kuvute. Mlitambua kuna picha na mkajua kuposti pia. Leo hata siku 20 mikwala kidogo mnafuta picha. Hii inawafanya hata jamii kuwaona hamna msimamo. Unapoamua kusimama na mtu, simama naye, iwe mvua iwe jua. Na unapoamua kuingia kwenye kampeni yoyote, tambua kuna faida na hasara pia. Tambua lazima kuna hali mtapitia. Hapo ndipo sehemu sahihi ya kubaki na misimamo yako kwa heshima kubwa uliojenga. Kufuta picha zote za kampeni ni unafiki kujisafisha, wakati hata hao wanaotoa jasho kukutukana ni kwa vile walikosa hiyo nafasi uliopata wewe. Kwa hiyo usidhani kuna furaha kwenye mioyo yao. Lakini kikubwa zaidi, uchaguzi umekwisha na tayari tunaye rais, na muda si mrefu serikali inaingia kazini hudumia Tanzania kwa maslahi mapana Tanzania. Kuna muda tukubaliane kusimamia misimamo, kuna muda tukubali kusimamia kile tulichokiamini, kuna muda tuamini heshima nyingine inakuja kwa msimamo wako. Tusonge mbele, hakuna kitakachofutika. Ukifuta picha tunabaki kwenye kumbukumbu tu ya teknoloji. Tusonge mbele kujenga taifa letu lenye utu na kufanya kazi. Hicho ndicho ambacho ameandika Steve Nyerere kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho anaamini kwamba sio sahihi kwa baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakifuta zile picha za kampeni kutokana na maeneo tofauti tofauti pia ambayo walikuwa wakizunguka kwa ajili ya kampeni katika kipindi cha kampeni. Mtazamo wako ni upi? Usisahau kutuandikia chochote kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube sehemu ya maoni ambayo inasomeka Dodoma TV. Lakini pia nakumbusha usisahau kusubscribe ili pia uweze kupata notification kila story ambayo itakuwa inawekwa kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube.